Ndio waonyeshe sasa. Mdosi ndio huyu nilikuwa nakwambia. Na unaona hata president ana smile.
Karibu sana Tuta.
So hata rais amesmile. Anajua ako place poa. Rais amesmile na hapa amechora two term.
Amefika. Ako home.
Sasa mimi nimekuhandova kwa warembo na Ruto, na pia tuko na hapa na big man mwenyewe wa vijana na Ruto. We ni kijana, we ni mrembo.
Only 26 years.
26, by that ana turn 26 nini mwezi wa 8. Yes.
Very young.
Hapa sisi tunapenda hiyo bidii.
Director kuja, madam anasema vitu muhimu muhimu hapa.
Tunapenda sana hiyo bidii na asante sana Tumbili kwa kutuletea mrembo wetu. Na tunataka ajue hapa hivi kwa tutam huwaga tuna reward loyalty.
Yes. Are you loyal?
Yeah, very loyal.
Pesa ngapi upe?
President William Ruto has spoken for the first time on the demise of Rachael Wandeto, the gospel singer who lost her life after suffering a petrol attack. The president issued a statement shortly after the news of Wandeto's death, vowing that his government would take action against the perpetrators. While mourning the deceased, the president reiterated that firm action would be taken against those responsible regardless of their political affiliation.
Amepiga tattoo ya president, njoo uonyeshe. Yes. Kidogo anakaa Raila akiwa young, lakini ni huu ni president, si ndio? Waonyeshe, waonyeshe. Onyeshe wengine. Onyeshe. We tulia, kuja pole pole. Pole pole kijana mdogo. Tam, uonyeshe kwenye maandiko tam. Hizi ni tam, alafu two term.
My good people, yaani nyinyi mnadanganya tu ati yo jamaa huyu mdemu alichomwa sababu ya kukua amechora tattoo ya Ruto kwa kifua. Watu wangu, kuna vitu zingine nafaa mnachunguza, mnajua the reality of the matter. Why are you just saying something that you don't know? Imagine huyu dem alichomwa just because of love struggles. Amekwanga na shida na taxi driver wake, sijui ma boyfriend, mambo mingi watu wangu. Sasa wewe jua kitu ingine, nasikia anakuanga kichwa ngumu sana huyu demu, nasikia anawambianga yeye ni mtu ako kwa serikali, huwezi mwambia kitu eh? Hadi wanaume huko area Mwiki unasikia wanasema huyu madamu anasemanga kwa gavana za kukufinya within no minute to dead. Watu wangu, it was all about mapenzi. Oh, mapenzi kilio ndio ilifanya.
The life of Rachael Wandeto will not go unanswered. You who call others traitors, you mwenye mnawaita Wakenya wengine wasaliti, mpaka mama Rachael Wandeto ameuawa kwa sababu ya chuki yenu, kwa sababu ya ukabila yenu, kwa sababu ya profiling ambayo mmefanya Wakenya wengine eti ni wasaliti. Siku moja, siku moja mutajibu, na Kenya hii hatuwezi kukubali, hatuwezi kuwaruhusu mtuuzie ukabila, mtuuzie chuki, mtuuzie blackmail. We are telling you, we will not allow you to blackmail anybody in Kenya. You will not blackmail our nation using ethnicity. You will not blackmail our nation using hate. You will not profile citizens as traitors because they don't believe in your tribal bigotry. We are going to stand together as a nation. And one day, one day, you will answer for what you are doing. Our nation will not go backwards. Our nation will move forward with unity because we are one nation, one people with a common destiny, and Kenya is going to move forward.
According to DCI, Rachael Wandeto hakuuliwa juu ya kuchora. Hakuna ati tattoo ya Ruto. Hakuna mtu anafaa auliwe ati juu ama afanyiwe adiscriminatiwe juu ya political party yenye ana support in Kenya. Everyone ako na freedom ya kusupport chama yenye anataka. So DCI wanasema Rachael Wandeto alikuwa na personal dispute na driver wake, taxi driver wake ambaye anaitwa Njeru kutoka Kasarani. Pia Rachael alikuwa anaishi Kasarani. So the person who mwenye walimwagilia Rachael Wandeto acid kwa hizo tatu kwa body yake Inashukiwa ni huyo taxi driver juu ya migogoro ya pesa, vitu kama hizo. So si venye Wakenya tulikuwa tunafikiria ni juu ya kuchora tattoo ya Ruto. Mtu unaweza chora mtu mwenye wewe unataka.
Because of saying that I'm up two term, I'm ready to die. And I want to tell the government that I'm ready. And if they can do something, let we have justice just because of our sister.
The attack has sparked public outrage, with the family calling for urgent action against the perpetrators.
Ajulikane ni nani alifanya ama ni nani walifanya hiyo kitendo kiovu kwake, kwa maana yeye alikuwa na haki ya kuishi, haki ya kusema.
Muthoni went viral earlier this year after tattooing President William Ruto's face on her chest.
Ni vibaya kuwa unaumiza watu mpaka familia ya watu unaifanya ingia kwa maneno mengine mabaya, painful. Juu hiyo kitu ni painful.
Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen condemned the attack and directed police to fast
President Ruto, we are going to die for you. Mpaka kwa mafruit, hatutaki mchezo. Tumeumia, tumeharasiwa. Wanaume sisi ni girlfriends zenyu, sisi ni wanawake wenyu, sisi ni wamama wenyu, tunawabeba miezi 9 tumboni na bado mnatuharass kwa haki zetu. Hapa Kenya, kutoka kwa President Moi, hata President Moi wakati wa baba zetu kule tulikuwa tunaona tai zao zimechorwa KANU. Mbona na hawakuwahi chomwa na hawakuwahi ulizwa na mtu yeyote? Kwa nini saa hii Ruto? Tukichora Ruto hapa tunauliwa. Tukichora Ruto hapa tunauliwa. Tukichora Ruto hapa tunauliwa. Is this not our right? Kwani hii si right yetu? We are going to die for you, Mr. President. Wafanye vile wanataka. Na bibi yetu.
Mnaua mama kwa sababu ya tattoo. Sasa ona wenye wamechora sasa, watu wengi wamechora. Hii hatukuachi kwa hii, hatuwache kukoroga maneno mengine sijui nini. Ongelea hii mambo ya huyu mama kwanza. Huyu mama wetu huyu ulimuua kwa sababu ya tattoo, wewe na watu wako. Na unajua mimi napenda kuambia ukweli. Wewe Mr. Dorcas, hii itakuona. Huwezi enda naye hii hivi. Kuua mama ya watoto kwa sababu ya tattoo. Sasa uko na wafuasi na kuna watu wanakupenda vile uko na hiyo ndo azimu yako. Wewe Wamunyoro, two term iingie vizuri.
Uko na bwana na unachora bwana ya mtu kwa mwili yako, na uko na bwana hiyo, umedharau bwana yako.
Labda alikuwa girlfriend ya president, you never know. Kwa sababu mimi tattoo vile najua, ukiona hata nikichukua tattoo nimeweka kwa hii mwili yangu, lazima kuna kitu nahusiana na wewe.
Bwana, mimi kama huyo mwanamke ni bibi yangu, nisingependa achore mwanaume mwingine kwa matiti yake.
Wako na gari na una support Ruto, wewe chunga mdomo yako. Watu wako na njaa hapa nje. Wewe kama unasikia vizuri, usifikirie watu wote wanasikia vizuri. Mimi nasema ukisupport Ruto, angalia vile unaongea.
Imagine kiongozi ambaye alikuwa naibu wa rais amechochea watu mpaka imefika kwamba wewe ukivaa kofia ya UDA ya chama ingine kwa sehemu ambayo anatoka, ati wewe unauawa. Wameua mtoto pale, na nawauliza tusimame wote kwa sababu ya huyo msichana. Hebu simameni dakika moja. Ameua, na nataka tupatiane nafasi moja. Asanteni, mketi. Nafanya hivyo kwa sababu nakemea ukabila. Na nataka kuwauliza hapa nyumbani, jambo ya ukabila ni jambo mzuri kweli? Ni jambo ambalo kama mhubiri yetu angehubiri ukabila kwa Ukristo, wewe ambaye umezoea kuchochea Wakenya, wewe ambaye lugha yako ni vita, wewe ambaye lugha yako ni uchochezi, sisi leo tunakuambia shetani afanye namna gani? Sisi tunataka kiongozi wote akisimama mbele ya watu Ni kuhakikisha ameleta Kenya pamoja, ameleta watu wetu wawe kwa mstari isiyo chini ya ukabila. Inanihuzunisha kwamba Kenya hii bado tuko na viongozi hawana ajenda. Ajenda kuu ni uchochezi upande hii na upande ile ingine. Sisi hiyo itafika kikomo, na mimi nitaweka mkazo mambo hiyo ya kwamba nyumbani tuishi kwa amani. Yule Mkikuyu ako hapa, Mluhya ako hapa, Mjaluo ako hapa, Mkenya wote aishi na afanye biashara bila kuchochea watu wengine ama kupigana. Na tuheshimiane, tuheshimiane. Na hii watu wa kabila hatufai kutembea na wao. Nia yao ni mbaya, sio nia ya kuweka Wakenya pamoja.
And police have this evening arrested a taxi driver in connection with the arson attack that led to the death of gospel music artist Rachel Muthoni. The arrest comes as human rights organizations called on the government to declare gender-based violence and femicide a national crisis and to take an urgent action to protect women and girls amid rising cases of such across the country. As Brenda Wanga tells us in the following report, the family of the deceased Muthoni are calling for speedy investigations into her killing.
2 days after Rachel Muthoni Wandeto succumbed to severe burns at the Kenyatta National Hospital, police have made headway into unraveling the arson case. A taxi driver believed to have ferried Rachel regularly has been arrested. Josiah Njeru Njiri will be arraigned tomorrow.